Karibu sana, mimi naitwa Mohammed Gawaza na nilikaa kidogo nikafikiria jinsi ya kusaidia watu ambao wana tatizo la kunguni na mende. So mimi na kozi yangu ya maabara tukaamua tu design formula ambayo itakuja kutengeneza dawa ambayo itakuja kuwa inaua bed killers, inaua kunguni, inaua na mende. Na hiyo dawa ipo tayari ishatengenezwa kwa ambao wanahitaji sana pia wakaipata. Na leo mimi nataka nikuoneshe kanuni ambayo itatumika jinsi ya kutengeneza na malighafi zake ambazo zitatumika moja kwa moja katika utengenezaji kwa hiyo dawa. Kitu cha kwanza ni Lysol. Lysol ni Pantizol. Pranizol ni dawa ambayo ni sumu ambayo itatumika moja kwa moja katika kuua hao bakteria au kuua hao virus ambao ni sumu ya kunguni au mende. Na kitu cha pili ni toluene, nayo tutaitumia katika utengenezaji. Hii unayoiona ndio toluene, na tulitumia sisi katika utengenezaji wa hiyo sumu ya mende na kunguni. Na dawa yenyewe ni hii hapa. Hii ndio dawa yenyewe tulishaitengeneza. Sasa vipo vitu vingi sana ambavyo vitu vinatumika. Kuna maji, kuna sulphonic acid, kuna caustic soda, kuna pine oil. Hizo zote hizo ni vitu ambavyo tulivyovitumia na tukatengeneza sumu yetu hii hapa, na ipo tayari kwa ajili ya kufanya majaribio. Tushafanya, tushaua. Sasa kwa mtu ambaye anataka atengeneze kitu kama hichi ambacho kitamsaidia yeye labda shambani kuua mende, mgawani kuua mende, au nyumbani kwake kuua kunguni, mimi nimwandalia formula ambayo ataipata ndani ya kitabu changu na atalipia shilingi 4000 kupata kopi ya kitabu hicho. Na kitabu hicho ni soft copy, haina mali, si kwamba niende duka gani nitakipata kitabu. Hapana, kitabu kinauzwa, mimi mwenyewe ndo ninayekiuza kwa simu mpaka ofisi yangu itakapokamilika pale Tabata Mwananchi, watu basi wataweza kupata copy kwa njia ya hard copy. Na karibuni sana, mimi naitwa Mohammed Gawaza. Kama unahitaji kutengeneza formula, jinsi ya kupima vipimo, kupima nini na nini, karibu sana. This is GawazaBrain, Facebook, Instagram and YouTube. Thank you.